Jinsi ya kutunza risiti za manunuzi kidijitali. Ingia Play Store, andika neno RisitiApp likiwa limeunganishwa kuwa neno moja. Ukiisha install utaifungua. Huu ndio mwonekano wake. Kwanza tubonyeze kitufe kilichopo chini kulia kimeandikwa Saved Receipts. Ndani kutakuwa kutupu kama inavyoonekana hapa. Tukirudi nje kwenye mwonekano wa kwanza, sasa tubonyeze kitufe kilichopo chini kushoto kimeandikwa Save Receipt. Application itataka ruhusa ya mtumiaji kufungua kamera. Kamera itafunguka na risiti zilizopo mbele yake kama hizi nilizoshikilia zitaanza kusomwa QR code zake. Naweza sasa kubonyeza kitufe kilichopo juu kulia kwenye alama ya mistari mitatu kuziona risiti nilizoziscan. Pia naweza kubonyeza kitufe kinachofuata ili kamera ihakiki kama risiti zilizopo zimeshasomwa. Nikirudi pia kwenye orodha ya risiti, naweza kuchagua mpangilio wa orodha ya risiti. Kwa mfano hapa nachagua customer ID, yani TIN number za risiti zilizotolewa au risiti zilizopo. Unaweza pia kubonyeza kitufe chenye alama ya tiki kisha kuchagua risiti zako kwa kazi tofauti tofauti. Mfano, unaweza kupata taarifa ya kifupisho kuhusu hizo risiti kwa pamoja, au vile vile naweza kuzi-export au kubadili risiti hizi katika mfumo wa Excel. Application itahitaji ridhaa yangu ili kutengeneza faili hilo la Excel. Katika ujumbe uliojitokeza chini kabisa, nikibonyeza open nitapelekwa kwenye kurasa ya Excel iliyotengenezwa na application. Pia naweza kufuta risiti hizo nilizozitoa katika Excel. Pia naweza kuzirudisha risiti hizo zilizopo katika mfumo wa Excel kwa kubonyeza kitufe cha chini kulia kilichoandikwa import, kisha kuchagua faili la Excel lililotengenezwa na application hapo awali. Mtumiaji akirudi sasa atakuta risiti zake zote zimerejea kama ilivyokuwa mwanzo. Kuyaona mafaili ya Excel yanayotengenezwa kwenye application, naweza kufungua application ya File Manager au My Files kwenye simu yangu, kisha nitafute katika ukurasa wa mwanzo kabisa folder lililoandikwa Documents. Kisha folder lingine lililoandikwa Receipt App. Na faili la mwisho kutengenezwa ndivyo kama linavyoonekana lilikuwa na hizi risiti. Mtumiaji sasa anaweza kuamua afanye nini na risiti zake, ama kuzituma WhatsApp au kwa email kwa wahusika ataopenda yeye. Maelezo mengine yanapatikana kwenye website risitiapp.com.